Wakati ibada ya mafuta inafanyika mahali hapa, mimi sikuwepo, nilikuwa Bukoba mjini. Lakini nilivyotoka kule Bukoba mjini, kuna kitu ambacho kuna kazi ambayo nilienda kuifanya, na baada ya kuifanya hela nilipata, lakini sikujua ilifanya kitu gani, na nilikaa kule zaidi ya wiki 3 hivi. Lakini kitu cha kushangaza, baada ya kutoka Bukoba mjini na kurudi mahali hapa, nilikuta mama Jordan ama mke wangu akiwa amechukua yale mafuta yaliyoombewa mahali hapa. Nilivyokuta tu pale nyumbani, na wakati natoka hapa kwenda Bukoba mjini, nilimwambia mimi naenda Bukoba mjini kwa ajili ya kitu fulani, lakini mpaka nakuja ile hela nilishangaa inafanya vitu vingine. Lakini baada ya kujipaka yale mafuta, nikamwambia Mungu, haya mafuta mimi sikuwepo kwenye ile ibada, lakini najiungamanisha na ile madhabahu, nguvu ya ile madhabahu iliyoko ndani ya mafuta, basi ninaomba kupitia ya mafuta nipate wateja. Na nikamwambia Mungu, ninaomba watu sahihi, nipate watu sahihi, mabosi sahihi. Baada ya kujipaka yale mafuta, nakwambia siku hiyo hiyo bosi wangu aliyekuwa amenisahau akanipigia simu. Huyo wa kwanza, haleluya. Akanipigia simu akaniambia nina kazi tena ya siku 3. Nilivyoenda tu kuiangalia ile kazi, ikanipeleka wiki 2. Nimefanya ile kazi mpaka nikaona kama vile ninachoka. Hapo hapo tu nikamwambia Mungu, hii kazi mbona kama inanilemea, nahitaji kazi nyepesi nyepesi ambazo nitapita kirahisi ili niweze kujibiwa yale maombi yangu. Kupitia yale mafuta nimepokea ndani ya wiki zaidi ya kazi tatu, na hizo kazi nimezifanya, na kile kitu ambacho nilikuwa nataka nikifanye nimekifanya, na mpaka sasa hivi kupitia hayo hayo mafuta ninatenda zaidi ya tano za kazi. Kwa hiyo sasa nguvu ya madhabahu hii ambayo inatumika ambayo inatolewa na Mungu wa madhabahu hii kupitia mafuta, I say si kawaida. Amini leo kupitia ibada leo, na wewe Mungu anaenda kujibu kila ambacho unakiomba.